Katika sehemu hii tutamuomba naibu wa Baba Askofu, yeye ndio ahusike na kuwaita hao mashemasi, na hawa wataitika na kuambatana na wazazi wao. Wazazi watawasindikiza kwa Baba Askofu.
Wale watakaopewa daraja takatifu ya upadre wajongee hapa. Shemasi Christian Kigunga wa parokia ya Ulete.
Nipo.
Tuendelee kutunza ukimya. Kumbuke kwamba hii ni liturujia, tusishangilie pale ambapo hatujaelekezwa hivyo. Tusikilize kwa makini. Shemasi analetwa na wazazi wake. Wito unaanzia kwenye familia, na hivyo basi wazazi na shemasi sasa watahusika. Kwanza kabisa shemasi ataeleza juu ya, ataanza wazazi kwanza wanaomtoa mwana wao waeleze wameelewa nini juu ya wito wa mwana wao na kwamba wanamtoa na kumkabidhi kwa kanisa. Baba Askofu atampokea kwa niaba ya kanisa. Karibu wazazi.
Mwashamu Baba Askofu, tukielewa kwa dhati kabisa na kwa imani kwamba wito wa upadre watoka kwa Mungu baada ya yeye mwenyewe kutueleza nia yake, tunakiri kwamba mwanetu Christian Kigunga ameitwa na Mungu. Kwa hiyo kwa dhati kabisa tunamtoa kwa Mwenyezi Mungu na kwa kanisa aweze kumhudumu kwa Mungu na kanisa lake maisha yake yote. Nasi tunakabidhi wewe Baba Askofu ili umwekee mikono kwa ajili ya huduma hiyo takatifu. Tunamwombea na tunaendelea kumwombea aweze kudumu mwaminifu katika wito huo wa maisha yake yote.
Neno kubwa kutoka kwa wazazi, uelewa mkubwa na utayari kwa kutoa hiyo sadaka. Mwashamu Baba Askofu sasa atasikiliza neno la kutoka kwa shemasi.
Mimi Shemasi Christian Kigunga wa parokia ya Ulete, jimbo la Iringa, ninamshukuru Mungu Mwenyezi kwa paji lake la uhai na kwa karama ya wito niliyojaliwa. Ninawashukuru ninyi wazazi, ndugu na walezi wangu kwa kunisindikiza katika kuuelewa wito wa upadre katika kanisa la Mungu. Na sasa ninaomba kanisa linipokee katika huduma hii takatifu. Kwa majitoleo hayo, ninataka nafsi yangu nzima, vipaji vyangu vya mwili na roho, kazi zangu na mali zile nitakazopata kama mhudumu wa taifa la Mungu ziwe mali ya kanisa langu la jimbo la Iringa, ambalo kwake najikabidhi kwa uhuru kamili. Mungu mwema na anisaidie.
Neno hilo kubwa kutoka kwa shemasi linahitaji pia kuwekewa saini, yeye atasaini shemasi kwamba kile alichokitamka amemaanisha kwa maisha yake yote wa upadre. Wazazi wamesikia vizuri na sisi wote tumesikia kile ambacho shemasi amekitamka hadharani. Wazazi wanapomtoa mwana wao kwa kanisa ni kielelezo kikubwa cha kutambua nafasi ya familia katika kanisa. Walipofunga ndoa waliulizwa na padre, je, mko tayari Kupokea watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama Kristo anavyotaka kanisa lake. Sasa matunda ya malezi ndio haya katika familia. Baba Askofu sasa atampokea kutoka kwa wazazi na kisha shemasi atabaki hapa, wazazi watarudi sasa kwenye viti vyao. Naomba tuwashukuru wazazi, sio kwamba tunashangilia, ila tunawashukuru kwa makofi na vigelegele.
Shemasi Eric Rweyemamu Katozi wa parokia ya Ipogolo.
Nipo.
Mwashamu Baba Askofu, tukielewa kwa dhati kabisa na kwa imani kwamba wito wa upadre watoka kwa Mungu, baada ya yeye mwenyewe kutueleza nia yake, tunakiri kwamba mwanetu Eric Rweyemamu Katozi ameitwa na Mungu. Kwa hiyo kwa dhati kabisa tunamtoa kwa Mwenyezi Mungu na kwa kanisa aweze kuwa mhudumu wa Mungu na kanisa lake kwa maisha yake yote. Nasi tunakukabidhi wewe Baba Askofu ili umwekee mikono kwa ajili ya huduma hiyo takatifu. Tunamwombea na tutaendelea kumwombea aweze kudumu mwaminifu katika wito huo kwa maisha yake yote.
Mimi Shemasi Eric Rweyemamu Katozi wa parokia ya Ipogolo, jimbo la Iringa, ninamshukuru Mungu Mwenyezi kwa paji lake la uhai na kwa karama ya wito niliyojaliwa. Ninawashukuru ninyi wazazi, ndugu na walezi wangu kwa kunisindikiza katika kuelewa wito wa upadre katika kanisa la Mungu. Na sasa ninaomba kanisa linipokee katika huduma hii takatifu. Kwa majitoleo hayo, ninataka nafsi yangu nzima, vipaji vyangu vya mwili na roho, kazi zangu na mali zile nitakazopata kama mhudumu wa taifa la Mungu ziwe mali ya kanisa langu la jimbo la Iringa, ambalo kwake ninajikabidhi kwa uhuru kamili. Mungu mwema na anisaidie.
Kile alichokitamka shemasi ili apokelewe na afanyike kuwa padre ni kielezo kikubwa na kinachojitosheleza kabisa kwamba upadre sio ajira wala sio mkataba, ni wito, ni utume. Na wazazi pia wameelewa vizuri, familia imemtoa Mungu, imetimiza vizuri amri ya kanisa. Baba Askofu sasa wapokee, washukuru wazazi na kumpokea shemasi. Makofi, vigelegele kwa wazazi. Amri ya sita ya kanisa inasema Shika sheria takatifu za ndoa, wala usimzuie mwanao kufuata. Ya tano, kufuata wito wake. Ndoa, utawa na wazazi wametimiza amri ya tano ya kanisa.
Shemasi Joseph Herman Mario Lugala wa parokia ya Isimani.
Nipo.
Mwashamu Baba Askofu, tukielewa kwa dhati kabisa na kwa imani kwamba wito wa upadre watoka kwa Mungu, baada ya yeye mwenyewe kutueleza nia yake, tunakiri kwamba mwanetu Joseph Herman Lugala ameitwa na Mungu. Kwa hiyo, kwa dhati kabisa tunamtoa kwa Mwenyezi Mungu na kwa kanisa aweze kuwa mhudumu wa Mungu na kanisa lake kwa maisha yake yote. Nasi tunamkabidhi wewe Baba Askofu ili umwekee mikono kwa ajili ya huduma hiyo takatifu. Tunamwombea na tutaendelea kumwombea aweze kudumu mwaminifu katika wito huo kwa maisha yake yote.
Mimi Shemasi Joseph Herman Mario Lugala wa parokia ya Isimani, jimbo la Iringa, ninamshukuru Mungu Mwenyezi kwa paji lake la uhai na kwa karama ya wito niliyojaliwa. Ninawashukuru ninyi wazazi, ndugu na walezi wangu kwa kunisindikiza katika kuuelewa wito wa upadre katika kanisa la Mungu. Na sasa ninaomba kanisa linipokee katika huduma hii takatifu. Kwa majitoleo hayo, ninataka nafsi yangu nzima, vipaji vyangu vya mwili na roho, kazi zangu na mali zile nitakazopata kama mhudumu wa taifa la Mungu ziwe mali ya kanisa langu la jimbo la Iringa, ambalo kwake ninajikabidhi kwa uhuru kamili. Mungu mwema na anisaidie.
Mhashamu Baba Askofu kwa niaba yetu atawashukuru wazazi, familia hiyo kwa kumtoa kijana wao awe mhudumu katika kanisa la Mungu. Mtaguso wa Pili wa Vatikano unatukumbusha kwamba familia ni kanisa la nyumbani, ni shule ya maadili na imani. Basi tuwapongeze wazazi, tuwashukuru kwa makofi na vigelegele.
Shemasi Petro Francisco Simba wa parokia ya Migoli.
Nipo.
Mheshimiwa Baba Askofu, tukielewa kwa dhati kabisa na kwa imani kwamba wito ni wa upadre watoka kwa Mungu. Baada ya yeye mwenyewe kutueleza nia yake, tunakiri kwamba mwanetu Petro Francisco Simba ameitwa na Mungu. Kwa hiyo kwa dhati kabisa tunamtoa kwa Mwenyezi Mungu na kwa kanisa aweze kuhudumu, aweze kuwa mhudumu wa Mungu na kanisa lake kwa maisha yake yote. Na nasi tunakukabidhi wewe Baba Askofu ili umwekee mikono kwa ajili ya huduma hiyo takatifu. Tunamwombea na tutaendelea kumwombea aweze kudumu mwaminifu katika wito huo kwa maisha yake yote.
Mimi Shemasi Petro Francisco Simba wa parokia ya Migoli, jimbo la Iringa, ninamshukuru Mungu Mwenyezi kwa paji lake la uhai na kwa karama ya wito niliyojaliwa. Ninawashukuru ninyi wazazi, ndugu na walezi wangu kwa kunisindikiza katika kuuelewa wito wa upadre katika kanisa la Mungu. Na sasa ninaomba kanisa linipokee katika huduma hii takatifu. Kwa majitoleo hayo, ninataka nafsi yangu nzima, vipaji vyangu vya mwili na roho, kazi zangu na mali zile nitakazopata kama mhudumu wa taifa la Mungu ziwe mali ya kanisa langu la jimbo la Iringa, ambalo kwake ninajikabidhi kwa uhuru kamili. Mungu mwema na anisaidie.
Wazazi watamkabidhi kijana wao kwa Baba Askofu, wataondoka wakijua kwamba hawajamaliza bado. Wameeleza vyema kwamba wataendelea kumwombea. Kwa wazazi mtoto hakui, bado watamwombea ili adumu mwaminifu katika hayo yote aliyoyaita. Tuwashukuru wazazi kwa makofi na vigelegele. Samahani tafadhali, Migoli, Migoli tafadhali.
Shemasi Rems Welino Mdemu wa parokia ya Ulete.
Nipo.
Mhashamu Baba Askofu, tukielewa kwa dhati kabisa na kwa imani kwamba wito wa upadri hutoka kwa Mungu, baada ya yeye mwenyewe kutueleza nia yake, tunakiri kwamba mwanetu Lemsi Mdemu ameitwa na Mungu. Kwa hiyo kwa dhati kabisa tunamtoa kwa Mwenyezi Mungu na kwa kanisa aweze kuwa mhudumu wa Mungu na kanisa lake kwa maisha yake yote. Nasi tunakukabidhi wewe Baba Askofu ili uwekee mikono kwa ajili ya huduma hiyo takatifu. Tunamwombea na tutaendelea kumwombea ili aweze kudumu mwaminifu katika wito huu kwa maisha yake yote.
Mimi Shemasi Remsi Gwelino Mdemu wa parokia Ulete, jimbo la Iringa. Namshukuru Mungu Mwenyezi kwa paji lake la uhai na kwa karama ya wito niliyojaliwa. Nawashukuru ninyi wazazi, ndugu na walezi wangu kwa kunisindikiza katika kuelewa wito wa upadre katika kanisa la Mungu. Na sasa ninaomba kanisa linipokee katika huduma hii takatifu. Kwa majitoleo hayo, nitataka nafsi yangu nzima, vipaji vyangu vya mwili na roho, kazi zangu na mali zile nitakazopata kama mhudumu wa taifa la Mungu ziwe mali ya kanisa langu la jimbo la Iringa, ambalo kwake najikabidhi kwa uhuru kamili. Mungu mwema na anisaidie.
Shemasi ameeleza vema, amejitoa kwa nafsi yake yote. Kwa hiyo muda wote alionao, gharama zake, nguvu zake, ubunifu wake, yote kabisa sasa ni kwa ajili ya kanisa. Hana lolote atakalotakiwa kufanya kama muda wa ziada nje ya huduma za kanisa. Mhashamu Baba Askofu sasa atampokea na kuwashukuru wazazi. Tuwapongeze wazazi kwa makofi na vigelegele.
Shemas Sebastian Damas Pangani wa parokia ya Ipogoro.
Nipo.
Mhashamu Baba Askofu, tukielewa kwa dhati kabisa na kwa imani kwamba wito wa upadre watoka kwa Mungu, baada ya yeye mwenyewe kutueleza nia yake, tunakiri kwamba mwanetu Sebastian Pangani ameitwa na Mungu. Kwa hiyo, kwa dhati kabisa tunamtoa kwa Mwenyezi Mungu na kwa kanisa aweze kuwa mhudumu wa Mungu na kanisa lake kwa maisha yake yote. Nasi tunakukabidhi wewe Baba Askofu ili umwekee mikono kwa ajili ya huduma hiyo takatifu. Tunamwombea na tunaendelea kumwombea aweze kudumu mwaminifu katika wito huo kwa maisha yake yote.
Mimi Shemasi Sebastian Damasi Pangani wa parokia ya Ipogolo, Jimbo la Iringa. Ninamshukuru Mungu Mwenyezi kwa paji lake la uhai na kwa karama ya wito niliyojaliwa. Ninawashukuru ninyi wazazi, ndugu na walezi wangu kwa kunisindikiza katika kuelewa wito wa upadre katika kanisa la Mungu. Na sasa ninaomba kanisa linipokee katika huduma hii takatifu. Kwa majitoleo hayo ninatoa nafsi yangu nzima, vipaji vyangu vya mwili na roho, kazi zangu na mali zile nitakazozipata kama mhudumu wa taifa la Mungu ziwe mali ya kanisa langu la jimbo la Iringa, ambalo kwake ninajikabidhi kwa uhuru kamili. Mungu mwema na anisaidie.
Kwa niaba yetu wote, Mhashamu Baba Askofu atawashukuru wazazi na kumpokea shemasi. Wapongeze na kuwashukuru wazazi kwa makofi, vigelegele. Familia zetu ambazo Mhashamu Askofu wa nchi za AMECEA walituagiza tuanzishe jumuiya ndogo ndogo, na jumuiya ndogo ndogo zinaanzishwa na familia za Kikristo. Kwa hiyo matunda ya miito yamezidi kujionyesha kutokana na kile ambacho AMECEA ilitamani na imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Basi tuendelee kuwashukuru wazazi. Tunaendelea na sehemu ya pili ya hiyo hatua ya kwanza. Kwa kuwa wameshaitwa, sasa wanatakiwa kuteuliwa, ambapo naibu askofu ndiye atakayeeleza rasmi ombi la mama kanisa kwa Mhashamu Baba Askofu, na Baba Askofu naye akiridhika na maelezo ya ombi la mama kanisa, ndipo atakapowateua hawa mashemasi ili wapewe daraja ya upadre, na sisi tutamshukuru Mungu kwa kutamka neno hilo, tumshukuru Mungu. Karibu naibu askofu.
Baba Mheshimiwa sana, Mama Kanisa Mtakatifu anaomba waweke hawa ndugu zetu katika daraja ya upadre.
Je, wajua kama wanastahili?
Baada ya kuwauliza Wakristo na kupata uthibitisho wa watu wanaohusika, nashuhudia kwamba wanastahili.
Kwa msaada wa Bwana Mungu na wa mkombozi wetu Yesu Kristo, tunawateua hawa ndugu zetu wapewe daraja ya upadri.
Tumshukuru Mungu. Hawa sasa sio tena mashemasi, hawa ni mapadre wateule. Tuwapongeze, tuwashangilie makofi na vigelegele. Basi sasa tusikilize kwa makini homilia ya Mhashamu Baba Askofu ambayo kimsingi inatuhusu sisi wote kabisa, lakini kwa namna ya pekee pia mapadre wateule. Tuwe makini, tunaomba tutulie kwa piga picha.
Je, wewe ni mfanyabiashara? Kama jibu ni ndio, basi habari njema ni hii. Unahitaji biashara yako ionekane na maelfu ya watu kila siku? Na je, unahitaji njia rahisi ya kuongeza wateja kwa haraka? Bongo Source tupo kwa ajili yako. Tunakupa nafasi ya kipekee ya kutangaza biashara yako na bidhaa nyingine mbalimbali kwenye mitandao yetu ya kijamii yenye wafuasi wengi na ushawishi mkubwa mtandaoni. Kupitia Source. Fikia wateja wengi mtandaoni. Tangaza nasi kwa bei nafuu na matokeo utayaona kwa haraka. Wewe mfanyabiashara, pata nafasi ya kuonekana na kufahamika zaidi na biashara yako kukua na kupata wateja wengi mtandaoni. Jiunge na familia ya Bongo Source leo na uongeze wateja wengi kwenye biashara yako. Wasiliana nasi kwa namba ya simu 0747 69 20 64. Barua pepe alphatzben@gmail.com. Bongo Source, sisi ndio wakombozi wa biashara yako. Karibu tukuhudumie na tukuongezee wateja rukuki.